Maneno ama ni shairi ya Sayyid Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sirrahul aziz, ambapo alikuwa akielezea kinywaji cha aina yake, akielezea mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukinywa mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakupa macho mengine. Mwanadamu ana macho mawili, lakini muumini inatakiwa awe na macho manne. Yaani kuna macho ya kawaida haya ya kuonea viazi, ya kuonea mchele, alafu kuna macho ya moyo ambapo mtu kabla hajajieleza we tayari unakuwa ushamjua. Na muumini kisawasawa, mtasawuf kisawasawa, asubiri mpaka atapeliwe ndio anagunduka. Akifanya ibada sawasawa, unamjua huyu mwizi hata kama kavaa mijoho, unamjua huyu mcha Mungu hata kama kavaa kapero. Yaani mavazi ya mtu hayakujulishi uhalisia wa mtu ukiwa na macho kisawasawa, ila yale macho uliokuwa nayo. Ndio maana kwenye tasawuf tunaambiwa qulubul arifina laha uyunun, macho ya mashekhi wa tasawuf, mioyo ya mashekhi wa kitasawuf yanakuwa na macho. Tunafundishwa hivyo. Kwa Saidi Abdul Qadir baada ya kuwa karibu na Mungu ndo akasema nadhartu biaini lfikri fi hani hadharati habiba tajalla lilqulubi fahannati. Hii ni kasida ambayo ni baharun tawilun. Watu wa mashairi wanasema tawilun lahu dunal buhuri fadhailu faulun mafailun faulu mafailun. Kwa hiyo ametunga katika bahari tawil akisema nadhartu biaini, nimeona kwa jicho la fikri, maanake jicho la fikra, lile jicho ambalo muumini wa kweli inatakiwa awe nalo. Nimeona fi hani hadharati, katika zawia ya hadhara yangu nimeona kitu gani? Habiban, nimemwona mpenzi wangu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tajalla, amedhihiri mpenzi huyo, lilqulubi, katika mioyo ya wale wanaompenda. Fahannati, ile mioyo ikapata kufurahi. Kwa haya ni maneno maalumu ya kitasawuf ambapo lazima uwe mtu wa tariqa ndio utakuwa unaelewa. Sisi kupitia haya maneno tunatawassal, tunaomba kupitia Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu aziz, na tunafanikiwa sana kwa sababu ni mpenzi wa Allah. Mungu ameruhusu sisi kuomba kupitia matendo yetu. Vipi ukiomba kupitia ule aliyempenda Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa matendo ni makhaluq, yani unachokifanya wewe, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mungu amewaumba nyinyi na mnaoyafanya, matendo unayofanya yote yameumbwa. Vipi sasa yule ambaye kiumbe bora, walaqad karramna bani adama, Mungu anasema huyu mwanadamu huyu tumemheshimisha, tumemfanya mtukufu. Hasa mwanadamu mwenyewe pia akuwa msela, akawa walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ni maneno ya kwanza. Kwa tuendelee kutiania, kama ulikuwepo ndo muda mrefu, endelea kutiania, sema na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaingia katika kasida ya pili. Kasida ya pili wenyewe wanaita kasida ya ulevi. Tayari katafuta mapenzi ya Allah akayapata. Sasa kasida ya pili ndio analewa kabisa, inaitwa Saqani alhubbu, ameninywesha mimi mpenzi. Saqani alhubbu kasati alwisali, ameninyesha mimi Allah subhanahu wa ta'ala maglasi yale ya mapenzi. Fahimtu, nikalewa. Kwenye tasawuf kuna mtu nilimuona anatafsiri fahimtu nikafahamu, yani ile fahima yafahamu. Hapana, ifau sio faul alkalim, sio faul fi'li, sio fau ya kitendo. Hii ni faul fasiha, si ndio? Kwamba baada ya kuninyesha nini kilitokea? Basi fahimtu bisakarati, nikalewa mimi. Hiyam, hama ya himu katika lugha ya kitasawufu, ukisikia mtu hama manake amelewa.
Ukisikia hawa maana yake amependa kwenye tasawufu, lakini si ndio? Sehemu nyingine huko inakuwa na maana nyingine. Kwa hiyo ukisikia mtu bwana amesema bwana hama, kwa hiyo fahimtu, mimi nikalewa kile kinywaji, fahimtu bisakarati baina almawali, nikalewa kwa kile kile vichango kile kati ya mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inaitwa qaswaidul khamriya, wenyewe watu wa tariqa wanasema hii ni kaswida ya ulevi. Ukisoma hii unakuwa unalewa, lakini sisi hatulewi visungura, tunalewa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukilewa mapenzi ya Allah faida yake nini? Mungu anakukunjulia, anakupa mukashafa, unaona vitu ambavyo havioni. Sisi tunaweza kuona majambo miaka mitatu minne inatokea, tunaona leo, tunaweza. Kwa nini? Baadhi yetu Mungu amewapa mukashafa. Inawezekana tukaona jambo la kesho leo, tunaambiwa kesho kuna habari hii, tukawa tunajua kwa hiyo mukashafa. Ila sasa ni haramu kwenye tasawuf ukipewa hiyo hali ukatangaza kwa watu, sasa umekuwa mwamba. Kwa sababu kuna mwingine yeye haja kunjuliwa, anapiga ramli, analazimisha. Tunakubaliana kwamba ramli haifai. Inawezekana wewe ukawa unapaa, kumbe mchawi, sio? Kwa hiyo tujue tofauti ya mchawi na mukashafa, tofauti ya ramli na mukashafa tujue. Sasa Rajab, soma Sakani al-Hubbu.